Alexander TV for professional update.
Moyoni na dugudugu na nitakwambia, mwite na dada Dori aje na wale wenzake wajesikia. Baba na mama sori, naomba mnisikilize nachoongea. Jana mlikuwa pori, ndo maana sijapata muda kuambia. Baba mama mkubali, braza mkubali, mwanenu nianze imba. Yani mziki ndo kipaji changu, mimi mkinikataza moyo nitaumia. Na kuhusu shule msijali, mambo yako shwari wala ina pia. Simnamuona braza Diamond na yule Makonde naye, wapo wengi kama kina Nandi, wote walianza kama mie. Sinamuona braza Diamond na yule Makonde naye, wapo wengi kama kina Nandi, wote walianza kama mie. Mama ni sapoti, ni sapoti. Baba ni sapoti, ni sapoti. Kaka dada mni sapoti, ai mni sapoti. Na wadau mni sapoti, ni sapoti. Call me Founder TZ.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, mtazamaji wa Alobo Vibe, kama kawa leo tumetembelea kwao na Founder TZ. Kama kawa leo tumekuja kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na maisha ya hapa na pale. Kama unavyoelewa, Founder ni moja kati ya vijana ambao of course wametrend kitaani, hasa kutokana na kipaji ambacho amejaliwa. Mshikaji fulani ambaye akiimba hivi lazima utakubali. So kikubwa tu kama huja subscribe, fanya kama una subscribe hapa, kwa sababu utapata update zote kali za kiburudani. Habari za saizi mama?
Salama, niko vizuri.
Uko vizuri? Habari za saizi Founder?
Fresh.
Uko fresh kabisa?
Yeah.
Ebane mtazamaji, tunapiga story na mama yake Founder, lakini pia tuko na Founder hapa kwa ajili ya kufahamu mambo kadha wa kadha. Kwanza nianzie upande wako mama. Hivi kwa upande wa Founder anaitwaje? Anaitwa jina gani?
Byaombe Rode.
Biaombe Rode. Amezaliwa mwaka gani?
Pale kumwaka siwezi famia.
Hawezi fahamu. Kwa ana miaka mingapi? Hata miaka huwezi kujua.
Iko na miaka 15.
Miaka 15. Oho. Kwa upande wake wa kielimu labda amekaaje?
Kwa upande wake wa kilimo. Yeye alianza kazi yake akingali mchanga tu. Alikuwa na miaka 9, karibia akimbilie 10 hivi.
Yeah.
Tunaona anaanza kucheza cheza, banaweka muziki pale, anaanza kucheza hii muziki ya radio. Tukasema we mtoto unaanza kucheza hivyo, nani mwenye alikufundisha hivyo?
Angali mtoto.
Angali mtoto. Akasema si mimi niko najifunza tu. Siambiliwe na mtu na unaanza vibaya, sio vizuri hivyo. Asema hapana mama, mwache nikuwe nacheza tu.
Yeah. Labda kwa upande wa masomo pia anasoma au vipi?
Kwa upande wa masomo anasoma.
Anasoma. Sasa hivi yupo darasa la ngapi?
Hivi ataingia darasa la pili.
Darasa la pili. Anajikaza? Ingawa mziki lakini anajikaza.
Anajikaza.
Oh yeah. Sawa. Labda tuzungumzie kidogo maisha yake tokea kipindi ambacho alizaliwa. Founder alikuwa mtoto wa aina gani nyumbani kwanza mpaka sasa hivi? Kuanzia utoto mpaka sasa hivi waga ni mtoto wa aina gani labda?
Yaani yeye alikuwa mtoto sawa mwenyewe analelewa na vizazi viwili. Sasa kizazi kimoja kikatuacha.
Oh, yeah.
Kikatangulia. Yani hivi tunaikaa hivyo hivyo. Tukiona tunakula, kama siku yenyewe tunakosa tunavumilia, tunalala hivyo hivyo.
Oh yeah.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Upande wako Founder kwanza uko poa?
Yeah.
Aisee, pole sana.
Shapoa.
Oh yeah, sawa. Hivi kwa upande wako kwa mziki wako kwanza unajionaje kwa sasa? Kwa sababu niliona kuna kazi yako mpya ambayo uliachia, kuna kazi yako inaitwa Ni Support. Ile kazi kwanza ilitokana na nini kazi yako ile?
Ile kazi kwa niaba mimi kufanya ile kazi ilikuwa yani kwa juhudi yote ilikuwa ni kupata support. Yeah, ilikuwa ni kupata support, lakini hadi hivi sijapata support. Ila natamani sana nikipata support ili nifanye kazi vizuri. Ya, niseme tu Yaani kwa nia na mazumuni ya kutoa ile kazi ilikuwa ni kupata support, na ndio maana niliweka ni support.
Okay.
Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi hujaona support yoyote ya kimziki?
Bado. Bado sijaona.
Kwa sababu pia tumejaribu kuangalia, wanasemaga kuwa haina haja ya kuambiwa, tunaona maisha yenyewe, kwa sababu unapozungumzia support labda ya kimziki na maisha ya kawaida labda ameyumba, wewe unafikiri kuwa kwa nini unaegemea sana kwa upande wa mziki na labda hujazungumzia maisha ya kawaida?
Yeah, unajua mimi naegemea sana kwenye muziki. Najikuta pia muziki nao unafanya hapa nyumbani tunakula. Unajua hata tukialikwa kwenye event fulani tunaenda, nikiperform napata chochote namletea mama, tunalala hivyo tunakula.
Unapata chochote. Okay.
Yeah, na ndio maana naegemea sana hata kwenye muziki. Yeah.
Lakini hivi mziki unaweza ukawa sababu ya wewe kuja kuacha shule?
Sababu muziki huwa sababu hapana, hapana.
Hapana.
Yeah.
Hauwezi ukaacha shule.
Yeah, siwezi.
Oh, kwa sababu ya mziki. Kwa hiyo unapenda sana mziki.
Napenda sana muziki na shule pia nazingatia hivyo hivyo. Yeah.
Kuna vijana wengi wanathamini kuwa endapo mtu anaingia sana kwenye mziki, so maisha ya shule yanakuwa yanawekwa kando.
Hayo kwanza hayo yani ni mtu mwenyewe tu. Ni mtu mwenyewe ndo anatakaga aache shule. Maana niseme tu ni mtu mwenyewe, maana inaweza kuwa kama upendi shule au upendi tu. Na kama unapenda unapenda. Yeah, ndo ningeongea tu hicho brother.
Okay. So kwa upande wako pia una manage vipi, unapangilia vipi muda wako huku ukiwa unasoma na unafanya mziki?
Mimi nikienda tu shule, time ukifika ya kutoka, natoka, nikifika nyumbani kama ugali upo kama haupo, naanza zoezi hivyo, naanza zoezi napiga, maana naamini tu ipo siku nitakuwa champion.
Unachapa. Utakuwa champion.
Yeah.
Kwa hiyo champion ni ndoto yako.
Yeah, ndoto yangu brother.
Kuwa mshindi.
Yeah, natamani nifike mbali sana, ila watu wa kunishikilia ndo bado sijaona.
Okay. Ndio bado.
Yeah.
Lakini mimi naamini utafika mbali.
Asante brother.
Okay. Poa poa. Ebane, mtazamaji wa Alobo Vibe, mtazamaji wa Alexander TV, tunapiga story na mama yake founder, lakini pia tuko na founder hapa ambaye anakuambia kuwa sapoti ya kimziki bado. Kwa kikubwa ni kwako wewe ambaye unatutazama, kama una chochote kwa ajili yake, kwa ajili ya kumsapoti kwa namna moja au nyingine, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba ambazo tumekuwekea hapo chini. Pia mamangu, labda nimeona pale kuna tofali zaidi ya 750 ambazo zilikuwa zimeshafyatuliwa, lakini nimeona mipasuko ni ya kutosha, so zimeharibika.
Nisaidie kwa juu ile mabriki inaharibika, hamwezi toka hata briki moja.
Hamna pale.
Pale naweza ongelea wanisaidie.
Pale hamna. Udongo wa hiki kijiji chenu ni mbaya sana.
Udongo ni mbaya, ni udongo ya kialala.
Da, haijafika malengo kweli. Haijafika kabisa.
Yaani tulikuwa tunategemea labda ni udongo wa juu, kule chini kutatokea udongo mzuri, kuchimbwana ya kule chini yote inaharibika. Ndio hivyo.
Oh yeah. Sawa sawa. Ebane, kama unavyoambiwa kuwa kuna tofali ambazo zilikuwa zinaandaliwa kwa ajili ya kusaidia familia hii hapa, lakini kwa bahati mbaya zile tofali mimi mwenyewe nimeshuhudia zimepasuka ile noma. Kwa kikubwa ni kwako wewe mtazamaji kuweza kusapoti ili swala, kwa sababu wao binafsi hawakupendelea kufikia hapa. Pia mamangu, kuna kidogo ambacho nimekuja kwa niaba ya Alexander TV na wadau tofauti tofauti ambao wako huko mchini Marekani. Kuna huyu hapa anaitwa King Lion kutoka pale mchini Marekani katika jimbo la Kentucky, Lexington. Kuna huyu hapa anaitwa Yvonne Kashindi, lakini pia kuna mshikaji fulani anaitwa Israel Jacob ambao wamefanikiwa kuona exclusive zako ambazo ulifanya kupitia Alobo Vibe TV. Wamefanikiwa kututumia chochote kwa ajili ya kuchangia kwa kusaidia kwa namna moja au nyingine. So labda mimi binafsi labda nikukabidhi hii hapa ikusaidie. Okay, labda kuna chochote cha kuambia hao ambao walifanikiwa kuchangia kwa ajili yako?
Nashukuru Mungu awasaidie kwa kazi yenyewe wanafanya. Mungu awabariki.
Nashukuru, aongezee hela kwenye kunatoka hizi kuingie zingine.
Yeah.
Nashukuru sana.
Yeah. Asante sana. E bana mtazamaji, kama unavyotazama hapo kuna kiasi fulani ambacho tumekitoa, lakini kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo mimi binafsi nimeyashuhudia hapa kwa ajili ya familia hii, tunazidi kuomba mchango wako kwa sababu familia hii hapa ipo kwenye magumu, na wanasemaga kuwa kutoa ni moyo sio utajiri. Kikubwa tu ni kwamba endelea kusapoti familia hii hapa, endelea kusapoti mdogo wetu ambaye ni Founder TZ, ana kipaji. Tembelea chaneli yake inayoitwa Founder TZ, subscribe pale, fuatilia kazi zake. Pia mamangu, labda una chochote ambacho unaweza ukataka kuongea kwa mara ya mwisho kabisa kwa kuagana na watazamaji wetu.
Mie kuagana nao nazipitisha. Nashukuru sana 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 na Mungu abariki. Tena nashukuru sana.
Okay.
Napigia asante.
Yeah. Oh yeah. Founder, labda una chochote cha kuzungumza?
Kwa kuzungumza lipi blaza?
Labda kuambia watazamaji au wafuatiliaji ambao ni mashabiki wa Founder. Tayari sisi mashabiki tupo.
Ya, mimi ningeomba tu, mimi ningesema nashukuru sana kwa msaada hapa ambao niliona. Ya, na ningeomba tuzidi kufuatilia tu mitandao yetu. Ndio inatufanya tuwe na ndio imenifanya niwe hapa, na tuzidi na watu wengine tuzidi kushikamana na TV.
Yeah.
Maana mimi niseme kweli bila TV blaza ningekuwa vibaya sana blaza yangu.
Okay.
Kwa hiyo naomba tu niseme nawapenda na nashukuru sana kwa hiki kidogo ambacho niliona hapa. Na wengine kama wana mioyo basi
waweze kusaidia.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Ebane mtazamaji, kama kawa hapa ni Alexander TV, lakini pia tuko na Alobo Vibe TV. Kwa siku ya leo tumepiga story na mama yetu, mama yake Founder, lakini pia tukiwa na Founder hapa, na wamesisitiza kuhusiana na ishu ya mchango wako, msaada wako kwa ajili ya familia hii hapa. Kikubwa tu endelea kufuatilia TV. Bye bye. Alexander TV for professional update.